Moto mkubwa umezuka eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam na kufanya uharibifu mkubwa kwenye kiwanda cha Jambo Tu cha utengenezaji wa bidhaa za plastiki. Kiwanda hicho kilichopo eneo la Vingunguti, Dar es Salaam kimeendelea kuungua licha ya juhudi za jeshi la zimamoto na uokoaji wa kudhibiti moto huo. Akizungumza kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Ilala, Elisha Mugisha, amesema moto ulikuwa umeshika matirio za plastiki pamoja na mashine.
Mwandamizi wa zimamoto na uokoaji Elisha Mugisha, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa zimamoto Ilala. Kama mnavyoona, tumepata taarifa ya tukio la moto mnamo saa 6:25 ya eneo la kiwanda hiki cha Jambo Plastic. Kwa hiyo tulivyofika, kama unavyoona, tumekuta sehemu ambayo zile malighafi alizotengeneza na zile malighafi ambazo zinatumika kuzalisha ile mali ambayo ni vifaa vya plastiki pamoja na mashine zinazozalisha ndio vilivyoshika moto, ndio vinavyoungua. Kwa sababu moto ulikuwa umeshika haya material ya plastiki na yanawaka kwa kasi sana, kwa sababu ni kama yana asili ya mafuta ya petroli hivi. Kwa hiyo tulichoamua kufanya kwanza ni kuzuia yale maeneo ya pembeni. Kama mnavyoona pale nyuma pembeni, hilo godown ina mali nyingine nyingi tu. Kwa hiyo tukauzuia moto usiende godown la pili, tukazuia sehemu ambazo mashine zilikuwa zijaathirika zisiathirike. Kwa hiyo baada ya kuzingira ule moto ndio tukaanza sasa kupambana nao kupunguza. Hapa unaelekea mwisho, unapungua pungua, ulikuwa ni mkubwa na wingu lilikuwa limetanda, limekuwa kama giza hapa. Hapa tunayo magari ya kuzimia moto takriban 9. Kwa hiyo tunapokezana, maji yakiisha wengine wanafuata pale ya poti na mengine yanapatikana kwenye kisima eneo hili la jirani hapa hapa kabisa. Kwa hiyo sasa shughuli inayoendelea ni kuhakikisha tunaumalizia ule moto ambao tumeshauzunguka, hauwezi kusambaa na kuleta madhara maeneo mengine.
Chanzo cha moto ni nini?
Sasa hivi tunapambana na moto. Baada ya kumaliza zoezi la uzimaji moto, tutaanza uchunguzi wa kujua hasa chanzo cha moto ni nini. Kwa hiyo taratibu za moto ndo zinazoendelea, alafu baada ya hapo tunaanza uchunguzi kujua chanzo kilichosababisha huu moto nini.
Madhara ni makubwa kiasi gani?
Mpaka sasa hivi madhara ni ile malighafi inayotumika kutengeneza material sehemu yake imeungua, na baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wameshatengeneza vimeungua, lakini pia zile mashine zinazotumika kutengeneza na zile zinatumia hydraulic, kwa hiyo zimesababisha kusambaza moto kwa haraka. Kwa hiyo mashine kama 7-8 hivi ndani nazo zimeungua. Kwa hiyo tunachoshukuru mpaka sasa hivi hajapatikana madhara ya mtu yeyote aliyeumia au kupoteza maisha.
Ukiweka kilo asilimia, mmeweza kufanikiwa kuokoa kwa asilimia ngapi?
Kwa haraka haraka hatuwezi kufanya asilimia kwa sababu hatujazunguka kujua moto tumeudhibiti kwa kiwango gani na tumeokoa kwa kiwango gani, lakini kama unavyoona zaidi ya 70% bado iko intact kabisa. Kuna godown pembeni, kuna gorofa kule nyuma, kuna mali ambazo mnaona zinatolewa na magari ya Jambo Plastic. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa eneo ambalo lilikuwa haijafikiwa na moto tumeweza kuliokoa kwa kiasi kikubwa.
Aidha, meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto amesema kuwe na utulivu katika kipindi hichi na kushauri kila kiwanda kijitahidi kiwe na kisima cha maji ili linapotokea janga kama hili la moto kiweze kusaidia jeshi la uokozi na zimamoto.
Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kumpa pole mwekezaji katika mtihani mkubwa ambao aliopata na kuungukiwa na moto. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeathirika na hapa ni kiwanda ambacho kinatoa City Service Levy kwa hela nyingi sana. Kwa hiyo kwa sisi kama jiji tuna athari kubwa sana katika tukio hili. Yeah.
Wito wako nini kwa Wanavingunguti wakati tukio hili ndo bado bichi kabisa?
Wito wangu mimi ni kubwa ni kwamba kuwe na utulivu katika kipindi hiki, lakini kuna kitu ambacho nimejifunza kwa viwanda vingine ni kwamba ni lazima sasa wajitahidi kwa na visima vya maji. Kwa mfano hapo naona kuna mabomba lakini mabomba yao hayatoi maji. Kwa hiyo ingelikuwa kila kiwanda kina kisima chake cha maji, bi maana hata fire zisingepata tabu. Kwa hiyo hilo walichukue kama angalizo kwenye viwanda vyao ambavyo wanavyojenga.
Kwa haya na mengineyo mengi, nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.